Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
139 vya Sheria ya Usimamizi wa Mazingira ya mwaka 2004, lakini kifungu cha 133(1) kifungu kidogo cha kwanza kinanipa mamlaka kama waziri mwenye dhamana ya mazingira kutoa vibali vya kukusanya, kusafirisha, kuhifadhi, kuingiza nchini, kusafirisha nje ya nchi au kupitisha nchini taka hatarishi zikiwemo vyuma chakavu. Na kama alivyoeleza Katibu Mkuu, mara tu nilipokabidhiwa dhamana ya kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, niliona ni vyema nikakutana na wadau wanaojihusisha na shughuli hii ya ukusanyaji, usafirishaji, uhifadhi na urejelezaji wa chuma chakavu ili kwa pamoja, kama nilivyosema, tuweze kujadiliana namna bora ya kuregulate, ya kusimamia sekta hii, lakini kubwa pia kutatua changamoto zilizopo na kutoa mapendekezo yatakayoimarisha usimamizi na udhibiti wa taka hatarishi nchini ikiwemo chuma chakavu. Kwa hiyo niseme Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na wadau ilifanya mapitio na kufanya marekebisho ya kanuni za udhibiti wa taka hatarishi za mwaka 2009. Nadhani kama mmezipitia, kulikuwa na kanuni za 2009, 2019 zilifanyiwa marekebisho na kukaandaliwa kanuni mpya za usimamizi na udhibiti wa taka hatarishi za mwaka 2019, The Environmental Management Hazardous Waste Control and Management 2019 wa usimamizi wa taka hatarishi nchini, ikiwa ni takribani mwaka mmoja na nusu tangu kanuni hizi zilizopitishwa mwezi Septemba 2019 kupitia Government Notice 676 na kuanza utekelezaji wake. Bado tumeona changamoto mbalimbali katika hizi mwezi mmoja ambao nimekaa ofisini, bado zimekuwepo changamoto mbalimbali, na kama alivyosema Katibu Mkuu, tumepokea pia barua kutoka kwenye chama cha wadau wa vyuma chakavu wakiwa wameleta mapendekezo, wamebainisha changamoto na mapendekezo. Kwa hiyo nikaona badala ya kuwasikiliza chama tu peke yake, niitishe mkutano wa wadau wote ili niweze kusikia kutoka kwenu nini ambacho ni changamoto, lakini nini ambacho tunatakiwa kufanya ili tuweze kwenda vizuri. Na nimshukuru sana Katibu Mkuu pia kwa kumwalika Katibu Mkuu wa Viwanda na Biashara, kwa sababu kuna mengine yanapita katika sekta ya mazingira which is a cross-cutting issue, lakini yanaenda sasa suala la biashara. Kwa hiyo nashukuru sana Katibu Mkuu, yale ambayo yatakuwa chini ya viwanda na biashara, basi naamini pia tutayatolea ufafanuzi. Lakini concern yangu kubwa kama waziri, na nadhani mmemsikiliza mkuu wa nchi wakati siku ananiapisha, changamoto kubwa ambayo tumeona pia kwa upande wetu serikali imejitokeza ni hujuma katika miundombinu ya taifa, hususan barabara, reli, majengo. Na hii ni kutokana na ongezeko la hitaji la malighafi kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo tumeona sasa hii, I don't want to call it a sector, but it is a sector. Nadhani watu wa viwanda ni sector hii. It is a sector. Kwa hiyo sasa tunataka kama nilivyosema, sisi watu wa mazingira tunafurahi tukiona chuma chakavu kinaondoka kwenye mitaa yetu, lakini hatutaki kuona inakuwa ni sababu ya kuhujumu miundombinu ya nchi. Watu wanaenda kung'oa mataruma ya reli, watu wanaenda kung'oa zile signboard za barabara. Unakuta jengo limejengwa vizuri, watu wanaanza kung'oa kwa ajili tu ya biashara hii ya vyuma chakavu. Ndugu zangu, naomba niseme kwenye hili katu hatutalivumilia, na yoyote ambaye tutambaini na kuthibitisha anafanya hii biashara kwa kutumia mali, amini, kwa kuchukua vyuma chakavu ambavyo vinatoka katika miundombinu yetu, kwa kweli tutafuta vibali vya ukusanyaji, uhifadhi na usafirishaji wa vyuma chakavu. Kwa hiyo nafahamu kanuni zimeweka vizuri zinatakiwa vitoke wapi, na ndio maana sasa mkurugenzi wa NEMC na timu yake watatupitisha. Lakini katika hatua hii naomba niseme tunaviomba pia vyombo vya ulinzi na usalama kushiriki kikamilifu katika kuzuia Hujuma ambazo zinafanyika katika miundombinu ya taifa kwa kisingizio cha biashara au kwa shughuli ya vyuma chakavu. Narudia tena kusisitiza, sisi kama ofisi ya Makamu wa Rais tukibaini kuwa wenye vibali vya kukusanya, kusafirisha na kuhifadhi vyuma chakavu wanashiriki katika kuhujumu miundombinu yetu ya taifa, vibali vyao tutavifuta mara moja. Na katika hili wala sitakuwa na simile au msalie mtume, naomba nilisisitize. Lakini niseme sisi kama ofisi ya Makamu wa Rais pia tumechukua jitihada mbalimbali kwa kushirikiana na NEMC katika kuhakikisha kuwa mifumo tulioiweka inachangia katika kuhakikisha kunakuwa na udhibiti imara wa taka hatarishi ikiwemo vyuma chakavu. Jitihada hizo ambazo zimefanywa ni pamoja, kama nilivyosema, kufanya marekebisho ya kanuni, lakini pia kutoa elimu kwa umma ili kuwa na uelewa mpana wa umuhimu wa udhibiti wa taka hatarishi kwa ajili ya kulinda afya ya binadamu na mazingira, kuongezeka ofisi za kanda za NEMC ili kufikia umma ikiwemo wadau wa taka hatarishi kwa urahisi. Hili nataka pia kuwa preempt, wakati tunaongeza ofisi za kanda NEMC, mimi na katibu mkuu pia tumeona ipo haja ya kuimarisha ushiriki wa mamlaka za serikali za mitaa, kwa sababu NEMC wapo katika kanda 8, lakini tunataka kila halmashauri washiriki pia kikamilifu katika shughuli hii ya usimamizi wa sheria za mazingira. Kwa hiyo ni jambo ambalo tayari tumeanza kuliongea wizarani na tutaendelea kushirikiana na wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini pia kupitia NEMC tumekuwa tukifanya kaguzi za uzingatiaji wa utekelezaji wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na kanuni za udhibiti wa taka hatarishi za mwaka 2019, kutambua wajibu wa export controller na kamishna wa forodha kwa mujibu wa kanuni ya 42 ya kanuni za usimamizi wa taka hatarishi ili kuweza kudhibiti taka hatarishi zinazosafirishwa nje ya nchi au kuingia nchini, pamoja na kuimarisha kitengo cha ukaguzi Emergency Response Team kilichopo NEMC kwa kuwa na timu inayofanya kazi masaa 24, na kwa sasa timu hii imeanza kufanya kazi kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Hata hivyo, pamoja na jitihada mbalimbali ambazo tumeendelea kuzifanya, hali ya usimamizi wa taka hatarishi imeendelea kukumbwa na changamoto mbalimbali ambazo tupo tayari kuzipokea kutoka kwenu, lakini pia kuzipatia ufumbuzi mara moja. Ndugu washiriki, nimalizie kwa kusema tunatambua mchango wenu katika shughuli za udhibiti na usimamizi wa taka hatarishi, na tunafahamu kabisa dunia yote kwa sasa inaelekea kwenye uchumi wa mzunguko, circular economy, ambao kwa lugha rahisi tunaweza kuita taka ni mali. Kwa hiyo ushiriki wa sekta binafsi katika shughuli za uhifadhi wa mazingira kwa maendeleo endelevu ni muhimu sana. Na kama nilivyosema, tunakamilisha kutengeneza sera mpya ya taifa ya usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo tumeona pia suala la ushiriki wa sekta binafsi katika ili kuweza ku raise profile, kuweza kuweka juu concept ya investment kwenye kumanage, kwenye usimamizi wa taka ikiwemo taka hatarishi. Kwa hiyo pia maana yake tunaweza pia tukashirikiana na wenzetu wa viwanda na biashara kusema hawa ni wawekezaji, na kama kuna government incentives basi pia wapate government incentives, kwa sababu pia mnatusaidia kuweka mazingira yetu safi na salama. Nichukue fursa hii kuhakikishia kuwa ofisi yangu itaendelea kushirikiana nanyi katika kuhakikisha jukumu hili tulilopewa la kisheria la udhibiti na usimamizi wa taka hatarishi hususan chuma chakavu linatekelezwa. Nisisitize kuwa chuma chakavu ni malighafi kwa viwanda vyetu. Hata hivyo, shughuli za ukusanyaji, usafirishaji, uhifadhi na urejelezaji wa chuma chakavu zinaweza kufanyika bila kuhatarisha miundombinu ya taifa na wakati huo huo kuchangia pato la taifa. Ninawasihi tena kuhakikisha kuwa shughuli mnazozifanya haziwi chanzo cha uharibifu wa miundombinu yetu. Baada ya kusema hayo, nitamke kuwa nimefungua mkutano huu rasmi na niko tayari sasa kusikiliza kutoka kwenu, lakini kabla sijawasikiliza, tuwaruhusu NEMC wafanye presentation moja mbili DG. Wafanye.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.